Hii barabara yako ni lazima watu wa usalama barabarani wanyooke kama rula. Wanyooke kama rula.
Rula.
Yaani wafuatilie sana hapa kukamata magari ambayo hayatii sheria za barabarani na zipigwe fine, ili na wao wajue serikali ipo, wajue jeshi la polisi lipo, na wajue kwamba wakitembea katika eneo hili wanatembea kwenye eneo ambalo wanafunzi na vijana ni wengi.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo na wao lazima wawe makini. Unaweza kuweka haya matuta lakini mtu akaja akaweka na akaingia na uchizi wake tu. Kwa hiyo tusipoweza kuwadhibiti watu wetu wa usalama barabarani, lazima tuwaambie DTO afanye kazi ya ziada, traffic wafanye kazi ya ziada kwenye barabara hii, hususan kwa sababu kuna hawa wanafunzi. Na najua nyinyi mna mpango wa kutoa elimu pia ya masuala ya usalama barabarani mashuleni.
Mashule.
Kwa hiyo shule ambazo ziko barabarani ni shule ambazo za kuiangalia kwa jicho la tatu na kuweka mpango madhubuti pamoja na jamii na wanafunzi wenyewe, ili sasa maeneo haya yawe salama zaidi. Na kipimo chako wewe itakuwa ni kwamba tumeepuka ajali ngapi za watoto kwenye hii barabara kuanzia sasa na kwenda mbele. Kwa hiyo mpunguze kukimbia barabarani. Unajua ukiona sehemu kuna hatari unakimbilia hatari? Haukimbilia hatari eh? Kwa hiyo hapa unaona kabisa barabara hii magari ni mengi. Kwa hiyo tunaongeza umakini, si ndio eh? Si hata kama kuna ugonjwa si unaanza wewe mwenyewe kunywa dawa ili upone. Sio kwamba mtu mwingine anakulisha, si ndio? Kwa hiyo hata hapa sisi tutafanya jitihada kama serikali, lakini pia jitihada za mtu mmoja mmoja ni muhimu zaidi. Ni muhimu zaidi. Kwa hiyo angalia usalama wako. Kama kuna lolote lile, na walimu sio mbaya mkawashirikisha wakiwa wanataka kuvuka, kama umetoka darasani wanavuka wengi. Mnajua ile mida ambao wanavuka kama ni break time wanavushwa, mnashirikiana. Hata nadhani chukueni hata namba ya OCD, DTO kama mnahitaji msaada wa ile eneo, kwa sababu tunaona magari ni mengi. Yaani tujenge mahusiano tukutusaidia. Sawa eh? Sawa wanafunzi. Basi mimi nimekuja tu kuwasalimia, nimekuja kuangalia hapo, lakini nilipenda zaidi niangalie shule yenu tuone jinsi gani tunaweza kuwasaidia mkapata miundombinu mizuri zaidi. Sasa katika vitu ambavyo nimekuja kufanya ukaguzi. Ijumaa nilifika hapa nilitoa maelekezo kwamba tuangalie jinsi ya kufanya nini, kuweka matuta, lakini pia kurejeshea ile rangi ya
Road marking.
inaitwa rangi ya usalama barabarani.
Usalama barabarani.
Lakini niliwaeleza ndugu wananchi kwamba hii barabara iko kwenye mpango wa nini? Upanuzi. Wa nini?
Upanuzi.
Upanuzi. Tunataka hii barabara kuliko kuwa njia mbili iwe njia nne, ambayo itatusaidia sisi na mambo ya foleni, itatusaidia na masuala ya watu kufika kule Mkuranga kwa wakati, itatusaidia magari hapa yaweze kwenda nini? Kwa spidi zaidi. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ni ya muda mfupi. Tumeelewana eh? Ni tunafanya kwa muda mfupi kwa sababu tayari changamoto ipo. La reserve. Kwa hiyo hapo anaweza kaangalia kuweka nini? Kituo. Sawa wananchi? Hapo vipi?